Mnamo tarehe 14 Februari mwaka 2020, wabunge wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF huko Afrika ya Kusini walifanya fujo bungeni na kumlazimisha rais wa nchi hiyo Bwana Cyril Ramaphosa kushindwa kuhutubia bunge hilo kama ilivyopangwa. Fujo hizo zilidumu kwa takribani saa nzima, huku wanachama hao wakipaza sauti kwa nguvu na kupinga uwepo wa rais wa mwisho wa enzi za ubaguzi wa rangi Bwana FW de Klerk, huku madai yao makubwa ya kumkataa asiwepo bungeni ni kwamba rais huyo wa zamani amekaidi kujutia madhambi waliyofanya nchini humo enzi za ubaguzi wa rangi. "Tunaye muuaji katika jengo hili, tunaye ndani ya nyumba hii, mtu ambaye mikononi mwake imejaa damu ya watu wasio na hatia," alisikika mwanaume mmoja kwa sauti kubwa wakati Rais Ramaphosa akitaka kuanza hotuba yake. Spika wa bunge wakati huo aliitwa Thandi Modise alilazimika kuahirisha bunge kwa muda kutokana na ghasia zilizokuwa zinaendelea, akimwambia mwanaume aliyekuwa akipaza sauti kuwa wanavunja taratibu za bunge na kuingilia uhuru wa watu wengine. Nikukumbushe tu kabla hatujaenda mbali, ni utaratibu uliozoeleka nchini Afrika ya Kusini kuwa marais wa zamani huwepo bungeni wakati rais aliyeko madarakani anapowasilisha hotuba yake ya mwaka. Tarehe 9 Februari mwaka 2023, wakati wa tukio kama lililosababisha hotuba ya rais kusimama mwaka 2020, mambo yalikuwa ya tofauti kidogo. Wabunge sita walipinga Rais Ramaphosa kuhutubia bunge hilo katika hotuba yake ya kila mwaka inayotambulika kama SONA, yani State of the Nation Speech. Wabunge hawa wakiongozwa na mwanaume yule yule aliyekuwa akipaza sauti dhidi ya rais wa zamani wa makaburu, mara hii walikuwa wakipiga kelele na kudai kuwa Rais Ramaphosa hafai kuhutubia taifa hilo kwani ni mla rushwa na ameshindwa kutatua changamoto zinazolikumba taifa. Ikumbukwe kuwa wakati huo Rais Ramaphosa alipokuwa akikabiliwa na tuhuma za ufisadi na huku kukiwa na maandamano kuhusu kukatika hovyo kwa umeme nchini Afrika ya Kusini, wanachama wa EFF, chama cha upinzani cha pili kwa ukubwa, walimtaka Rais Ramaphosa ajiuzulu mara moja, wakidai kuwa hafai kuwa rais wa nchi hiyo. Hotuba iliposimama waliamriwa na spika wa bunge kutoka nje ya ukumbi huo, na hii ilisababisha kusitishwa kwa mara nyingine hotuba ya Rais Ramaphosa kwa mwaka 2023. Lakini badala ya kuondoka, wabunge hao wakiongozwa na mwanaume yule yule walipanda hadi jukwani na kushikilia mabango yaliyomtaka Rais Ramaphosa kujiuzulu. Baada ya muda polisi walifika na kuwashikilia wabunge hao. Matukio haya mawili yalizidi kuvutia usikivu wa kila aliyetazama ama kusikia habari hiyo na kutaka kumfahamu hasa kiongozi huyu mkubwa wa upinzani nchini Afrika ya Kusini mwenye matukio ya aina yake. Naam, huyu ndiye rais wa chama cha EFF anayetambulika kwa jina la Julius Malema, kiongozi mtata na mwenye msimamo mkali. Hivyo katika video hii tutapata kumfahamu kwa kina ni nani hasa, alianzia wapi safari yake ya siasa mpaka kufika hii leo ambapo duniani kote anajulikana kama kiongozi wa upinzani asiye na uoga. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Julius Malema alizaliwa mnamo tarehe 3 Machi mwaka 1981. Alikulia katika mji mdogo wa Seshego katika jimbo la Limpopo. Julius amelelewa na mama yake tu, hajawahi kumfahamu baba yake. Alianza kupambana na maisha ya mtaani ambayo anadai kuwa yalimfanya kuwa imara na kutamani kupata haki zake wakati wote. Uonevu na ugumu mbalimbali aliyoupitia wakati wa makuzi yake ulimfanya kuwa mtata na mkali zaidi pale linapokuja suala la haki zake na za watu wanaomzunguka. Haikuwa rahisi kwake kufika hapo alipo, bali yeye mwenyewe anakiri kuwa mama yake aitwaye Flora ana mchango mkubwa sana katika hilo. Malema alijiunga na tawi la vijana la ANC akiwa na umri wa miaka 9, na huko ndiko alikopewa mafunzo ya kijeshi, na ilimchukua miaka 5 kuchaguliwa kuwa kiongozi wa tawi la vijana la chama hicho katika eneo lake. Hakupuuza elimu, bali aliendelea kusoma shule huku akishuhudia ubaguzi wa rangi nchini humo ambao ulimwathiri na kumfanya tamani apate nguvu ya kushawishi mamlaka ziondoe watu weupe nchini humo. Malema hakuwa na uwezo huo wakati ule. Baada ya miaka kusogea, alijiunga na chuo kikuu nchini humo ambapo alichaguliwa kuwa kiongozi mkubwa wa jumuiya ya vijana ya chama cha ANC. Alipenda siasa na alipenda haki, Na hiki ndicho kilichomfanya kufeli mtihani wake wa mwisho, japo baadaye alihitimu na kutunukiwa shahada katika filosofia. Inaaminika kuwa wazungu wa nchini Afrika ya Kusini walikuwa wamezoea viongozi weusi wenye huruma na ambao hawakumbuki makosa waliotendewa. Na hii ni baada ya kupewa msamaha katika utawala wa Mandela, lakini pia katika utawala wa Thabo Mbeki hakukuwa na kashikashi yoyote dhidi yao. Hivyo wakahisi kuwa viongozi weusi wana roho ya utu na wasiokumbuka madhambi waliotendewa. Hoja dhidi ya watu weupe zilianza kuibuka katika kinywa cha Julius Malema mnamo mwaka 2007. Hakuwa na ushawishi mkubwa wakati huo, hivyo wengi walimbeza na wengi walidhani ataishia njiani. Lakini walikuja kushtuka wakiwa wamechelewa. Mwaka 2008 kwenda mwaka 2009, Malema alionekana wa kawaida na kichekesho pale alipokuwa akizungumza kwa jazba na hasira. Umaarufu wake ulianza kuwatisha hata ndani ya chama tawala pale aliposimama na kueleza kuwa rais aliyekuwa anamalizia muda wake hapaswi kupewa nchi, na wao wapo tayari si kufa kwa ajili ya Zuma bali hata kuua kwa ajili yake. Lakini uhusiano wa Malema na Zuma uliingia shubiri muda mfupi baada ya kiongozi huyo wa zamani kuingia madarakani mnamo mwaka 2009. Julius Malema alimtuhumu Zuma kwa kupuuzia wapiga kura maskini waliomuingiza madarakani. Kauli zake tata zilianza kuonyesha hali ya hatari na kuja kwa wazungu na hata kwa baadhi ya watendakazi ndani ya ANC. Umaarufu wake uliongezeka na ukwasi wake pia ulianza kukua sana na kuanza kuleta mashaka kwa watu wa kawaida. Haikuwa rahisi kwa watu kuamini kuwa utajiri ule ulikuwa kijana mdogo kiasi kile, na hii ilipelekea kuwepo kwa dhana mbili zinazopingana juu ya uwepo wa Malema ndani ya ANC. Wengine walidai kuwa anatumiwa na vigogo wakubwa ndani ya chama hicho ili awachafue wapinzani wake. Wengine walidai kuwa kijana huyo alikuwa anafadhiliwa na watu wa nje ya Afrika ya Kusini kwa lengo la kukisambaratisha chama. Mwaka 2011, Malema aliponea chupuchupu kufikishwa mahakamani kutokana na kesi ya ufisadi na alinusurika kufika mahakamani baada ya polisi kukosa ushahidi. Baada ya kuanza kukosoa hata viongozi wa ndani ya chama chake na hata kuanza kupinga siasa za mataifa mengine kama alivyofanya kwa Botswana, pamoja na mambo mengine yaliyoonekana kinyume cha ANC, alitimuliwa ANC mwaka 2012 akituhumiwa kuzusha mgawanyiko katika chama hicho, na ndipo alipoamua kufungua chama chake cha EFF mnamo mwaka 2013. Malema alihoji jinsi wachimbaji katika migodi mbalimbali nchini Afrika ya Kusini wanavyoteswa na watu wanaojiita wawekezaji, huku chama na serikali zinajinasibu kuwa ilani yao imekusudia kuleta ukombozi wa kitaifa. Malema alihoji hasa huo ukombozi wa kitaifa maana yake ni nini, hasa kwa sababu hakuna lolote lililokuwa linafanyika zaidi ya wananchi kukosa ajira, huku huduma za kijamii kama vile umeme na huduma za kiafya zikiwa ndoto kwa wananchi. Malema alihoji hasa inakuwaje karne ya 20 kushuhudia unyonyaji na mateso makubwa kwa wananchi wanaoongozwa na Waafrika wenyewe. Chama cha EFF kilijinyakulia asilimia 6 pekee ya kura zilizopigwa mwaka 2014 katika awamu ya kwanza ya uchaguzi mkuu, lakini ushawishi wake ulionekana kuwa zaidi ya kura hizo. Chama hiki kilipendwa na watu wengi walioamini mlengo wa kushoto waliibuka katika chama hicho kutoka kwenye makundi na vyama mbalimbali. Suala kubwa ambalo Malema alikuwa akipigia kelele mara zote ni umiliki wa ardhi kwa wazawa. Aliwahi kusikika kuwa wazungu wanatakiwa kunyang'anywa ardhi na wapewe watu weusi kwa kutumia namna yoyote ile, na hakuna haja ya kuwabembeleza wazungu. Kauli hii inatafsiriwa kuwa Malema alisema wataua wazungu na kuwanyang'anya ardhi. Mnamo mwaka 2018 katika mahojiano na shirika la utangazaji la Uturuki TRT World, alitetea kauli hiyo kwa kusema kuwa yeyote anayefikiri kuwa kauli hiyo ni sawa na kupanga mauaji ni mtoto anayependa kulialia. Kauli zake na misimamo yake ilifanya umaarufu wake kuongezeka, huku wanachama wakiongezeka katika chama hicho. Mnamo mwaka 2016 katika uchaguzi wa majimbo, chama hicho kilijinyakulia asilimia 8 ya kura zote. Ukosoaji wake sio tu Afrika ya Kusini, lakini kiongozi huyu haogopi kumkosoa kiongozi yoyote barani Afrika iwapo anaenda kinyume au anafanya vitendo vya kutaka kuhatarisha amani na usalama wa watu. Siku ya Jumamosi Julai 29 mwaka 2023, chama cha EFF kilisherehekea miaka 10 ya kuanzishwa kwake kwenye uwanja wa Johannesburg FNB, ambapo zaidi ya watu 100,000 walihudhuria, na Malema alimshambulia vikali Raila Odinga wa Kenya na kumtaka kusitisha maandamano na kuitambua serikali ya Rais Ruto. Kitu cha kushangaza kwa Malema ni kuwa Hata kama wewe ni rafiki yake, ukikosea haogopi kusema hadharani, na hii imemfanya kutambulika kama mwanaume asiye na upande, bali anatambua haki na usawa pekee. Ili uelewe hili, haikupita muda mrefu. Mnamo tarehe 11 Novemba mwaka 2023, Malema alimtupia maneno mazito Rais William Ruto wa Kenya kwa madai kuwa ameshindwa kutimiza ahadi zake kwa raia wa taifa hilo. Akizungumza katika uzinduzi wa taasisi ya Pan African nchini Kenya, Malema alinukuliwa akisema, "Sijui kile ambacho Rais William Ruto anamaanisha kwa sababu alisema mambo mengi na siwezi kumwelewa siku hizi kwa sababu mambo aliyoyasema wakati wa uchaguzi na anayoyafanya sasa ni mambo mawili tofauti." Mwisho wa nukuu. Alimkosoa Ruto juu ya masuala mbalimbali ikiwemo kuruhusu dola kutumika nchini humo, pia kumruhusu mfalme wa Uingereza kuingia nchini humo kwa madai kuwa mfalme huyo hatakiwi kuingia nchini humo kwa sababu aliwatendea mambo mabaya sana wa Kenya na Uingereza hawajawahi kujutia madhambi walioyafanya enzi za ukoloni. Hotuba ya Malema nchini Kenya ilipokelewa kwa namna tofauti, huku serikali ya Kenya ikitoa tamko kuwa wanapokaribishwa na wakiwa ugenini, baadhi ya viongozi wanatakiwa kuheshimu waliowakaribisha na sio kuwatukana na kuwabeza kwenye majukwaa yao wenyewe. Februari 8 mwaka 2024, Rais wa Afrika ya Kusini Ramaphosa alionekana kuwa mwenye utulivu sana, mwenye furaha zaidi alipokuwa akitoa hotuba yake ya kila mwaka bungeni. Kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe madarakani mwaka 2018, alifanikiwa kumaliza hotuba yake bila kitisho wala kelele zozote. Na hii ni kwa sababu Julius Malema hakuwepo bungeni hapo kwa sababu alikuwa amesimamishwa kuingia bungeni mwezi Februari pamoja na maafisa wengine watano wa chama. Na alipewa adhabu hiyo baada ya kuvamia jukwaa na kudai kujiuzulu kwa Bwana Ramaphosa wakati alipokuwa akitoa hotuba yake ya mwaka 2023. Kiongozi huyu wakati wote amekuwa akiamini kuwa anafaa kuwa rais wa Afrika ya Kusini, na baadhi ya watu wamekuwa wakitishwa na kauli zake wakidai kuwa inawezekana akawa ni dikteta. Hivyo hivi sasa amekuwa na wafuasi wengi, huku baadhi ya watu wakidhani kuwa Afrika ya Kusini inahitaji rais wa aina yake. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi Malema anafaa kuwa rais wa Afrika ya Kusini? Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.